Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Products. Natumai una afya njema kabisa. Basi tumtukuze Mungu aliye juu na kumshukuru sana kwa sababu ametupa afya. Okay, karibu ni darasa mpya tena leo. Leo nataka nikupe somo linalohusiana na aina za uzito. Kumbe wataalamu bwana wanagawa uzito katika makundi kama mawili. Unajua, mkusanyiko wa mafuta katika mwili wa binadamu, unaona, inaweza ikamfanya mtu au ikampelekea kuwa na umbo tofauti tofauti. Unaona, na umbo hili ndio tunaita unene au obesity. Kumbe kuna aina mbili za unene, aina za unene. Sasa leo nataka tuangalie aina za unene, lakini tutacheza na aina moja ya unene na baadaye tutaendelea na somo hili. Aina ya kwanza ya unene inajulikana kama android obesity. Yaani inakuwa inatengeneza shape au umbo la apple, yaani tumbo linakuwa linatengeneza umbo la duara la apple. Aina hii ya android obesity au aina hii ya kwanza ya unene mara nyingi inaambatana na vitu vingi. Unaona, inaambatana na changamoto mbalimbali katika mwili wa huyo mtu. Na mara nyingi aina hii ya unene inapataga sana wakina baba. Unaona, ndio wanapendaga kuwa na umbo la apple, apple shape. Unakuta inatengeneza umbo la duara. Yaani unakuta eneo hili imetuna, imevimba, imekuja namna hii. Kwa muonekano huo au unene huo, shingo, uso, mikono, mabega mara nyingi hufichwa. Yaani mtu akisimama akinyooka namna hii, yani unakuta tumbo limechukua nafasi hii, imeziba mkono kwa namna moja ama nyingine na upande huu. Kwa hiyo unakuta kabisa mkono unaonekana mdogo kwa nyuma, kwa kiasi kidogo, lakini shingo pia kama imebanwa au inasukumwa kwa namna moja ama nyingine, na kifua kinarudi nyuma. Unaona, yani unakuta kifua kinaonekana kidogo, wakati tumbo linaonekana imechukua nafasi kubwa kwa huku mbele. Umeona? Kwa hiyo hilo ni tatizo, yani unapoteza shape au muonekano wa mwili wako. Na changamoto nyingine ni kwamba unakuta tumbo aliwi gumu, aliwi laini, lakini inakuwa kama stiff fulani, yani ukibinya, yani tumbo linakuwa kama gumu fulani, sio laini, sio gumu, inakuwa wastani. Umeona hicho kitu? Na kingine katika aina hii ya android obesity unakuta kwamba akisimama, unaona akisimama bega imenyooka wima, unaona kabisa imenyooka, lakini shingo inakuwa inabanwa, hawi huru. Umeona hicho kitu? Ya, ingawa bega limenyooka vizuri, ila tumbo linakuwa limechukua nafasi kubwa sana. Na shida nyingine ni kwamba unakuta ipsi, eneo la ipsi, yani eneo hili la nyonga, ipsi, kiuno, magoti na miguu inakuwa kama vile, yani unafikiri mtoto ambaye ana safura, umeona? Yani tumbo inakuwa kubwa, mguu inakuwa mdogo, yani ipsi haionekani, inakuwa imepotea kabisa, yani imemezwa. Hii ni kutokana na nini? Kutokana na tumbo kuwa kubwa, yani eneo hili la tumbo inakuwa inameza maeneo haya hayaonekani vizuri, na unakuta tumbo hilo limekuja limepiga jeki huku chini, kwa hivyo inapoteza shape ya huyu mtu kiujumla. Mara nyingi aina hii ya unene inaambatana magonjwa ya moyo, lakini pia unakuta ini inaathirika kwa kiasi kikubwa, figo zinaathirika kwa kiasi kikubwa, umeona, pamoja na mapafu inakuwa inaumia sana. Huyu mtu mara nyingi anaweza kaa na koroma usiku au anashindwa kupumua vizuri, anahisi kama amebanwa. Kwa upande wa kina mama, mara nyingi aina hii ya unene au android obesity inapata wale wakina mama ambao wanatumia sana au ambao wametumia sana vidonge vya kuweka homoni kuwa vizuri, unaona, zile vidonge za kubalance hormones, umeona, labda kama alipata shida ya homoni kwa namna moja ama nyingine, anakuwa anatumia zile vidonge vya kuweka homoni kuwa vizuri, basi unakuta mwishoni au baadaye wanakuwa wanakutana aina hii ya unene, unaona, kama inavyoonekana kwenye video hapo. Na pia kwa upande wa wanawake ambao wanapata aina hii ya unene ni wale ambao wamepitia changamoto au walipata shida kwenye tezi ya thyroid ambayo inakaa shingoni, unaona. Kwa hivyo unakuta labda ilipata changamoto fulani fulani, inaweza ikapelekea mwanamke kupata aina hii ya unene au obesity. Na baada ya video hii naenda kuelekeza athari ambazo zinaambatana na aina hii ya unene au android obesity. Okay, na kwa siku ya leo sina la ziada. Nafikiri umejifunza kwa namna moja ama nyingine. Tulikuwa tunaangalia aina za unene, yani android obesity pamoja na gynoid Obesity. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine waweze kupata elimu hii. Bye bye na tukutane katika video nyingine. Asanteni sana.